Naitwa Rajabu Ramadhani Mapate, ni dereva wa basi la Classic. Tunatokea Zimbabwe, tunaelekea Dar es Salaam. Tumeondoka leo asubuhi mpaka saa hizi saa 2 usiku ndo tunafika hapa boda ya Tunduma. Kwa hiyo tunategemea hapa tukaguliwe, tumalize, kama tuna mizigo ya kulipia tulipie. Tukishamaliza tunaanza safari ya kuelekea Dar es Salaam. Pita tumepata taarifa ugonjwa wa kipindupindu huko Zambia. Na Zambia tumefika pale, tukifika huwa tunapewa kuna maji ya kunawa wakati wa kushuka na wakati wa kupanda. Na tulipotoka hapo njiani hatukumuona mgonjwa wote, ila tumesikia kuna wagonjwa wamekufa kama 25. Tulipofika hapa mpakani kumaliza Zambia kuingia Tunduma, nako tukakashushwa abiria wote, wakaanza kunaishwa maji na kuingia ndani kupulizia dawa. Kumaliza ndio tukaruhusiwa kuja hapa boda. Zoezi ni zuri kwa sababu tunapokuja hapa boda nao kujihakiki wa Tanzania wanaamua nao kupulizia dawa kwenye magari kuhakikisha kwa magonjwa yetu tusiingize ndani kwetu Tanzania. Na ninashauri, naomba waendelee kuongeza na kutudhibiti sema ndani ya magari yetu.
Na kama isitoshe, kabla hatujafika hapa, kilomita 10 hapo nyuma kuna geti pia. Tumesimama pale, abiria wote wakashushwa kwenye gari, wakaambiwa wanawe mikono. Kuna watu wa afya wakaingia ndani ya gari wakapuliza dawa, baadaye tukaruhusiwa. Kwa hiyo zoezi hili sisi tunaliunga mkono, tunalipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni usalama wetu sisi wenyewe, na wanasisitiza kwamba muwe waangalifu, msile vyakula hovyo hovyo. Sisi ningependekeza hata vipeperushi ikiwezekana vibandikwe kila sehemu kwa ajili ya tahadhari. Vipeperushi vitasaidia kila mtu kujua kwamba kuna nini kinaendelea na achukue tahadhari vile vile. Inawezekana hata kwenye vituo vya mabasi kila sehemu kuwe na tahadhari. Vipeperushi vinavyoashiria kwamba bana, hali ya sasa hivi sio nzuri, kila mtu achukue tahadhari.
Kile ambacho kimefanyika ni upuliziaji wa dawa ambazo ni katika kuangamiza wadudu ambao wanaweza wakawa kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawa ni chanzo kikuu cha maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu kwa namna yoyote ile kuingia katika nchi yetu ya Tanzania, hasa kupitia mlango huu wa Tunduma. Hili linatekelezwa kwenye vyombo vya usafiri ambavyo vinaingia na abiria kupitia mlango huu wa Tunduma. Kwa maana ya kwamba kwa upande wa huku barabarani tuna malori pamoja na mabasi yanayowasili na abiria, lakini kwa upande wa pili pia tuna treni ya abiria. Kwa kuangalia ule wingi wa watu wanaosafiri na chombo na chombo husika na wanasafiri kwa mara moja, uwezekano wa kuwa na abiria yoyote ambaye anaweza akawa na viashiria ambavyo kwa namna moja au nyingine vikawa ni chanzo cha maambukizi, basi hicho ndio kilichopelekea kwamba mpaka kwa nini msisitizo umewekwa zaidi katika upuliziaji na uangamizaji wa wadudu hao ambao ni wanasababisha maambukizi au ugonjwa wa kipindupindu. Tangu tumepata taarifa hizi za mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kwa nchi jirani mapema mwezi huu wa kwenye tarehe za kuanzia tarehe 5, 6, 7, 8, kuna afua mbalimbali ambazo tumefanya za kuendelea Kudhibiti uingiaji wa maambukizi haya nchini. Lakini pia katika kipindi hichi chote hatujabahatika kupata mhisiwa yoyote ambaye ameonyesha dalili viashiria vya kuwa na ugonjwa wa kipindupindu ambaye alikuwa ni msafiri ambaye akitokea nchi jirani. Abiria ambao wanakwenda nje ya nchi, tunapenda kuwapa rai ya kuchukua tahadhari zote muda wao wa kuwa safarini. Waangalie sana aina ya vyakula ambavyo wanakuwa wanakula wanapokuwa safarini. Wajizuie sana kule vyakula vile ambavyo ni matunda ambayo hayajaoshwa vizuri, lakini pia wachukue tahadhari ya vile vyakula ambavyo hawana uhakika na mapishi yake, yamepikwa katika vyakula vile vimepikwa katika hali gani.
Mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu hapa ni basi ambalo linaendelea kupuliziwa dawa kwa ajili ya kuua vijidudu. Ripoti kutoka Tunduma, ni mimi Jamali Meena, Meena Uji, Songwe.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.